Kwamba dhabihu limekubalika. Atukuzwe Bwana Yesu. Kila mara waliposhuka na kujaribu kunyakua dhabihu alizokuwa ametolea Mungu, maandiko yanasema ya kwamba mara alikuwa anawafukuza ili dhabihu lake lisitiwe najisi. Atukuzwe Bwana Yesu. Ni watu wangapi leo hii wapendwa, tuna dhabihu ambayo ni miili yetu? Tunapoenda katika kitabu cha Warumi mlango wake wa 12 inasema maneno haya ya kwamba wapendwa na wasihi katika Kristo, itoeni miili yenu iweze kuwa dhabihu itakayokubalika mbele za Mungu, ambayo ni ya kumpendeza. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu kuko na korona, wakati huu hatupatani, wakati huu kila mtu ako kivyake. Ni wangapi bado wanalinda dhabihu zao ili zikae zikiwa zinakubalika, ili ziwe ambazo zinamvutia Mungu akiwa mbinguni anafurahia? Ama wengine tayari wakati hawa ndege wanapoingia wananyakua tu, naachilia ndege anabeba kile anataka kubeba. Atukuzwe Bwana Yesu. Maandiko yanasema namna hii, Abrahamu hakukubali hata ndege mmoja kunyakua dhabihu lake. Atukuzwe Bwana Yesu. Kuna mambo ambayo ninayoyapata ambayo ninaona Ibrahim alikuwa nayo, mambo kadhaa, si mengi, mambo kama manne hivi. Jambo la kwanza, he remained sober. Mtu huyu hakukubali kudanganyika. He remained sober, yani kila wakati mawazo yake yalikuwa focused. Alikuwa anamtolea Mungu dhabihu, alisalia kusimama mahala pale, hata kama nani atakuja, ninangojea Mungu. Atukuzwe Bwana Yesu. Wakati mwingine katika maisha tunakuja, tunahadaika, tunadanganyika kwa sababu ya hali. Kuna wengine ambao wanajionyesha, wanatokea kama ni Mungu, wanajionyesha ni wazuri, wengine wanatoa maneno matamu karibu wakutondoe kwenye dhabihu lako. Lakini napendezwa na mtumishi wa Mungu ambaye ni Abrahamu. He remained there focus, akisema dhabihu hili si la mtu mwingine. Atukuzwe Bwana Yesu. Na katika msimamo wake mambo yalibadilika na Mungu alishuka. Jambo lingine, hakukubalia, he never allowed distractions. Amen. Distractors. Hakuallow distractors. Ninapoangalia neno hili distractor, katika miaka yetu tulipokuwa tunasoma, hasa katika shule za msingi, tulikuwa tunafanya hisabati, mathematics, na tulipokuwa tunaletewa ile mitihani, unakuta ya kwamba unatumia formula, lakini unakuta ya kwamba kuna stage 1 mahala ambapo unapata the first answer, kisha baadaye unaenda kwa ya pili unapata the second answer, mpaka utakapopata the final one ambayo ndio the correct. Sasa katika hali ya distractor unapata ya kwamba ukifanya ile hisabati, ukipata the first answer unakuta hapo choice A inakuwa ndio hiyo. Kama hujui kutumia formula mpaka mwisho, wewe unasema nimefanya ya kwanza, nimepata answer ndio hii, unaandika A, kumbe inaitwa distractor ya kukuondoa ili uonekane kama unajua unachokifanya. Praise the name of the living God. Huyu mtumishi wa Mungu, distractors hawa ambao ni ndege walikuwa wanakuja wanaanguka juu ya madhabahu, lakini anawafukuza ili angoje Mungu bila kuallow distraction yoyote. Atukuzwe Bwana Yesu. Mpendwa, katika safari hii, mpendwa, katika kulinda dhabihu lako, lazima uwe tayari kuondoa any kind of distraction in the mighty name of Jesus, kwa sababu bila kuondoa hawa utajipata ya kwamba umekwisha. Jambo lingine la tatu tunaloliona katika maisha ya Abrahamu alipokuwa anamtolea Mungu dhabihu hii, he never grew weary, ya kwamba hakuchoka. Atukuzwe Bwana Yesu. Hebu tazama, kufukuza ndege si mchezo. Hey. Wengine wanakuwa wajanja, wanajaribu kuanguka pande hii kufukuza haya, mwingine anatokea pande ile anakuja. Ni jambo ambalo lilikuwa tiresome, na Mungu hakukubali kuja immediately. Alikubali huyu angojee ili aone kana kwamba anaweza kuchoka, lakini nashukuru Mungu kwa sababu Abrahamu hakuchoka. Praise the Lord. Ni wangapi wanachoka? Unajua wengi wanasema Yesu Kristo. Atukuzwe Bwana Yesu. Jambo lingine tunalolipata ni hili. Aha. He waited until his God came. Alingojea mpaka wakati ule Mungu alipokuja. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tazama, kungojea, let me tell you, hakuna kitu kigumu katika maisha kama kungojea. Mungu anaweza kukuahidi jambo na unaweza ngojea kwa miaka mingi. Ninakumbuka Mungu aliponiambia ya kwamba mimi nitakuwa mchungaji. Ninakumbuka vizuri sana. It was miaka mingi nikiwa katika kidato cha pili. Mungu akanitokea mara tatu na akaniambia kwamba nitakuwa mchungaji. Pamoja na hivyo, nikakaa katika maombi kwa muda huo wote. Let me tell you, lililonishangaza zaidi ni kwamba nilikuwa nafikiria, si Mungu amesema nikimaliza kidato cha 4 Mungu ananipatia mafuta, ananitia mafuta, ninaondoka na kuanza kazi mara moja. Lakini kumbe I had to wait. I had to wait for 10 good years. Atukuzwe Bwana Yesu. Hapo ndipo Mungu alipofanya kupitia kwa mmoja aliyeniona na akaona huyu kijana ako na neno, huyu kijana ako na huduma ndani yake, akaweza kunitoa. Hebu sikiliza mpendwa, hata mimi nilikaa miaka 10, yako inaweza kungojea miaka 20, lakini nikwambia kumngojea Mungu kuna faida yake. Bwana Yesu asifiwe. Hatimaye alipongojea, maandiko yanaonyesha wazi ya kwamba God really did came. Mungu alikuja na akateketeza yale madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Atukuzwe Bwana Yesu. Tusome pia kwenye kitabu cha Petro wa kwanza, First Peter. First Peter chapter 5 na tunasoma aya yake ya 8. Yes, napendezwa na hiyo sana ninaponena. First Peter chapter 5 and verse 8 inanipendeza sana, napendezwa na hii. Inasema namna hii, I love this. Amen. Inasema namna hii, muwe na kiasi na kukesha, kwa maana mshtaki wenu Ibilisi kama simba agurumaye huzunguka zunguka akimtafuta mtu ammeze. Jambo la kwanza inasema be self controlled. Ya Kiingereza hii niliyo nayo inasema namna hii, be sober. Be sober, kuwa na kiasi, yaani kuwa macho. Ya pili inasema namna hii, be vigilant, ya kwamba mtu vigilant ni mtu ambaye kila wakati ameangaza macho yake, hakuna nafasi ya kulala, hakuna nafasi ya kupumzika, hakuna nafasi ya kusema si nilale kidogo kisha baadaye nitaamka. Hapana, be vigilant. Inaongeza na kusema hivi, for your adversary the devil walks about as a roaring lion seeking whom he can devour. Kwa maana Ibilisi sasa, katika hali ya Ibrahimu tuliona ni ndege tai waliokuwa wanashuka. Katika maisha yetu maandiko yanasema shetani Ibilisi anazunguka zunguka kama simba anayenguruma. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema namna hii, akizunguka zunguka sio kushtua watu, hapana. Kuna kitu lazima tuelewe hapa. Maandiko yanasema ya kwamba anaguruma huku ili aogopye watu wakimbie kwa nyumba. No, anazunguka zunguka, akipatana na wewe anakurarua na anakumeza. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu wangapi katika hali tuliyoko hawajajua ya kwamba wanastahili kuwa sober, hawajui ya kwamba wanastahili kuwa alert, hawajajua ya kwamba wanastahili kuwa macho. Wamejipata wameliwa na shetani. Oh, si Mungu atusaidie sana katika jina la Yesu Kristo, ili tuweze kuwa macho. Haleluya, tuwe macho jamani, tuwe macho. Mpendwa uwe macho, wewe mzee uwe macho, mama uwe macho, kijana uwe macho, hata watoto wawe macho, kwa maana shetani anazunguka. Atukuzwe Bwana Yesu. Lakini kuna jambo moja ningetaka nikwambie ninapomalizia. Wakati simba huyu shetani Inasema ya kwamba anazunguka kama. Bwana Yesu asifiwe. Inaposema kama, sio halisi, inamaanisha ni mfano. Kwa hivyo shetani anaweza kujifanya na aweze kuguruma, lakini yeye sio simba. Sisi ndio tuko na simba halisi ambaye ni Yesu Kristo. Maandiko yanasema ndiye simba wa kabila la Yuda. Atukuzwe Bwana Yesu. He is the lion of the tribe of Judah. Kwa hivyo shetani anajifanya, anajifananisha na simba, lakini usipojihadhari ana uwezo wa kukurarua, ana uwezo wa kurarua imani yako, ana uwezo wa kurarua wokovu wako, ana uwezo wa kurarua your destiny. Usipochunga, usipokaa katika Kristo, shetani ana uwezo, na ni wewe tu unayeweza kumpatia funguo. Atukuzwe Bwana Yesu. Sijui ni wangapi leo hii wamempatia shetani funguo katika maisha yao. Unakuta ya kwamba wanaingia katika shida, wanateseka, wana mapigo pande hii na pande ile. Kumbe ni kwa sababu ya yale uliyoyafanya, ulipatia shetani ufunguo. Praise the Lord. Ninapendezwa na mfano huu ya kwamba ukiwa na mahindi pamoja na hivyo na uwe na chupa ya glasi, uweze kuweka yale mahindi pale, uyapelekee kuku. Kuku atajaribu sana kudonadona kwenye ile chupa, akifikiria ya kwamba ataweza kugusa na kuweza kupata yale mahindi, lakini hana uwezo wa kujua ya kwamba hawezi kufikia yale mahindi kwa sababu yako ndani ya chupa. Tunapokaa katika ndani ya Yesu tunakuwa secure. Hata kama shetani atajaribu kutuondoa pale, anakutana na wall, anakutana na ukuta wa damu ya Kristo Yesu, ya kwamba dhabihu letu na madhabahu yetu hayataguswa hata kidogo. Atukuzwe Bwana Yesu. Jameni, ninakuhimiza kaa ndani ya Yesu. Usikubalie shetani akuondoe, usikubalie dhabihu lako liharibiwe na wanyama, usikubali mambo ambayo shetani anajaribu kuyaleta yaharibu uhusiano wako na Mungu. It is upon you my brother, it is upon you my sister. Sasa wewe usimame na msimamo ulio thabiti, useme ya kwamba mimi pamoja na Mungu tumeshikamana katika jina la Yesu. Atukuzwe Bwana Yesu. Na hata kama pengine katika mahubiri haya, katika mafundisho haya umejipata ya kwamba ndio uko, lakini umepata ya kwamba tayari madhabahu yako yameharibika kwa sababu tai wameshuka, haukuweza kuyazuia. Una uwezo wa kujirejesha back to the Lord. Atukuzwe Bwana Yesu. Hatua yako ndiyo ya maana. Hata wewe unayenitazama, unayenisikiliza ukiwa mbali, hatua sasa ni yako ya kujirejesha kwa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Unaweza enda mbele za Mungu umwambie Bwana ya kwamba niko mbele zako, nena pamoja naye, ambia Kristo ya kwamba oh, ninakutamani, unaelewa moyo wangu, nilijitoa nikakuwa dhabihu, lakini pamoja na hivyo ninahitaji ulinzi wako, ninahitaji ulinzi wa damu ya Kristo, ninahitaji unilinde. Oh, haleluya, katika jina la Yesu Kristo. Oh Bwana wa mbinguni, endelea kunena naye, ukamwambia ya kwamba ninakutazamia, umwambie ya kwamba ninakungojea, umwambie ya kwamba ninakupenda katika jina la Yesu Kristo. Baba wetu uliye mbinguni, tunakushukuru, tunakuinua. Asante kwa sababu ya wema wako. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Jehova, umeinuliwa sana katika jina la Yesu Kristo. Tunakupenda, tunakuinamia, tunakushukuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa sababu ya neno lako ambalo umetuzungumzia siku ya leo. Umetunenea maneno mazuri, kama jinsi Abrahamu ulivyozungumza naye ukamwambia ya kwamba kuna mambo ambayo ungetamani kuyafikia katika maisha yake, na hivyo ndivyo hata nasi tuna mambo mengi ambayo tunayohitaji, lakini hatuwezi bila wewe Bwana wa mbinguni. Tunakutamani Roho Mtakatifu, tunakutamani kwa njia kubwa, tunakutamani Roho wa Mungu, tunakutamani uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Mungu tunakutamani, have your way in our lives, O God, katika jina la Yesu Kristo. Tunakutamani ukatusaidie, tunakutamani katika nchi hii, madhabahu yako yakarejee katika jina Shukuru Bwana wa mbinguni, asante kwa sababu ya mpendwa ambaye ako na mahitaji, ambaye ako mahala hapa, ambaye ananitazama, ambaye ananisikiliza na ako na hitaji mbele zako. Ninamwombea neema yako, ninamwombea mguso wako Bwana. Wewe una nguvu zote, you are omnipotent, oh God. Ninaomba Mungu mwenye nguvu ukawatembelee kwa njia kubwa, ukakutane na haja za mioyo yao, ukawarejeshe katika njia zako, katika jina la Yesu Kristo. Ninawanenea baraka, ninawanenea ulinzi, ninawanenea afya, ninawanenea amani, ninawanenea maendeleo, ninawanenea kuinuliwa, ninawanenea mambo mazuri katika jina la Yesu. Asante Bwana wa mbinguni kwa sababu umetusikia na tayari utatenda, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Thank you.